Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo insha Allahu taala tunataka kuzungumza mazungumzo yaliyokuwa muhimu. Kwa hivyo naomba umakini katika haya mazungumzo ninayozungumza, na mazungumzo yangu haya nakusudia kuyapeleka kwa watu wa matabaka matatu. Tabaka la kwanza ni kuyapeleka mazungumzo yangu moja kwa moja kwa Mheshimiwa Makamo wa Rais wa kwanza wa Zanzibar, ndugu Othman Masoud Othman. Tabaka la pili ni Waislamu wanaoishi Unguja na Pemba, Zanzibar kwa ujumla, ambao ndo wanatarajiwa kupiga kura katika siku chache zinazokuja mbele. Tabaka la tatu ni wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi katika nchi yetu ya Zanzibar, nafasi ya urais, uwakilishi, hata udiwani vile vile. Nasaha zangu hizi kwenye magurupu hayo matatu zinakuja kwa msukumo wa video hizi nitakazoziweka hapa hivi sasa insha Allahu taala. Nimezipokea video hizi kwa wingi kutoka kwa watu tofauti, na kila anayenitumia ananitumia kwa mtazamo wake na anavyotaka yeye ujumbe ufikishwe kwenye jamii kuhusiana na video hizi. Lakini mimi nitazungumza kwa mtazamo wa kidini ninaouona mimi binafsi insha Allahu taala, kwa mujibu wa vitabu nitakavyokuwa ninavisoma hapa. Video ya kwanza ni hii ya mgombea wa urais ambaye mpaka hivi sasa ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Anasema hivi.
Nina rai moja, tukishashinda uchaguzi tufanye bonge la pati. Hilo litakuwa ni pati la kusherehekea ushindi wa kishindo wa CCM. Moja tutaipiga Unguja na moja tutaipiga Pemba.
Haya, natumai tumesikia vizuri haya maelezo yake. Nikatumiwa na video hii, na wakati mwingine inakuwa video nilizotumiwa imeambatanishwa pamoja baina ya video hizi mbili. Naye huyu anasema hivi.
Inshallah, kwa sababu tunachokitafuta ni haki ya nchi yetu, ni haki ya wananchi wetu. Inshallah sisi tutaandaa sala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tutaandaa sala Tibirinzi kwa Pemba, tutaandaa sala ya shukurani Mnazi Mmoja kwa Unguja. Kwa hivyo tujitayarishe kwa hilo, kwa sababu sisi tutakuwa tumeshinda, tumeipata haki ya nchi yetu na haki ya wananchi wetu.
Ndugu yangu Muislamu, maelezo haya yako wazi ukitazama hizi video mbili, mgombea huyu na mgombea huyu. Mgombea huyu ameonyesha interest yake kwenye mambo ya anasa za kidunia. Tukipata urais basi tufanyeni jambo fulani, tuwekeni party, na party ndo party, patapigwa mziki hapo na yatakayoendelea kufanyika hapo la tasal anha, usiulize. Kila mmoja na akili yake inavyomtuma party. Lakini upande wa pili umeelekeza mazungumzo yake kidogo ambayo inaonekana angalau kwenye dini, kwenye ibada, tutaswali kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku watu wakaona kuna angalau kidogo. Lakini huo ni mtazamo wanaotazama watu kwa jicho la kawaida. Mimi mtazamo wangu unaanzia hapa. Naelekeza mazungumzo yangu kwa ndugu Mheshimiwa Makamu wa Rais, ndugu Othman Masoud Othman. Tahadhari yangu ambayo naielekeza kwako mheshimiwa, na naomba uyapokee haya kwa moyo mkunjufu, kwa mikono miwili, kwa moyo wa unyenyekevu. Tahadhari yangu mimi kwamba inawezekana kwa kupitia jambo hili, kupitia wewe mheshimiwa, kwa mapenzi watu wanayokupenda, ikaibuka bid'a kubwa ndani ya safu za Waislamu, bid'a inayoitwa swala ya shukurani. Na kitu hicho kwenye dini yetu ya Uislamu hakipo. Yani hakuna swala maalumu inayoitwa swala ya shukurani.
Swala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu hicho hakuna katika Uislamu. Na haya ninayoyasema unaweza ukasoma katika vitabu vingi, lakini kitabu ambacho nitakisoma mimi hapa ni Hawashi ya Tuhfatul Minhaj katika juzuu ya 3 kwenye ukurasa nambari 456. Yamekuja maelezo ilipokuwa inashereheshwa kauli ya mwandishi qauluhu washukru ala dhalik, alipokuwa anasema mwanadamu anatakiwa au anaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya tukio hilo la kufunga ambalo lilikuwa linaelezwa hapa. Akasema ai waliyaqa shukran ala dhalika liannahu yanwi bihi dhalik, Muislamu anatakiwa atokee na kufanya tukio la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibada ya funga. Idh, kwa sababu laisa lana saumun yusamma bidhalika lism, kwa sababu sisi Waislamu hatuna funga inayoitwa kwa jina hilo. Yani kwenye Uislamu hakuna funga inayoitwa funga ya shukurani, hakuna. Bali Muislamu anaweza akamshukuru Mungu kwa neema aliyompa kwa kufanya kheri ya kufunga, lakini asije akasema hii funga hii inaitwa funga ya shukurani. Hakuna hiyo katika Uislamu. Kisha akasema, na haya maneno ndiyo maneno muhimu ninayoyataka hapa, kama annahu laysa lana salatun tusamma salata shukri, kama ambavyo hatuna sisi Waislamu swala inayoitwa swala ya shukurani. Kwa hivyo nasaha zangu kwa mheshimiwa wetu, na ninamuomba ayapokee haya, nimeamua kuyafanya in public kwa sababu ni jambo linalohusiana na dini. Tunapokwenda au watakapokwenda kuliendea jambo hili, watahadhari muundo wa kuliendea kuwa wanakwenda kuswali ibada ya kushukuru katika Uislamu inayoitwa swala ya kushukuru. Hiyo kitu katika Uislamu hakuna. Hofu yangu inaweza ikaanza kidogo kidogo bidaa hii mpaka baadaye ikawa bidaa kubwa katika majumba na misikiti ya Waislamu, bidaa inayoitwa swala ya kushukuru. Vitabu vinasema laisa lana salatun tusamma swalata ashukri, sisi Waislamu hatuna swala inayoitwa swala ya shukurani. Mheshimiwa, unaweza ukaniuliza tufanyeje sasa kama hakuna swala ya shukurani na sisi tunataka kufanya ibada kwa ajili ya kuonyesha furaha zetu juu ya neema Mwenyezi Mungu aliyotupa. Tumepata uraisi, tumeikomboa nchi yetu, sasa tumepata mamlaka yetu, mamlaka kamili kama inavyosemwa, hakadha hakadha hakadha. Tayib, jambo la kufanya ambalo litatuweka katika mikono salama, tunaweza tukafanya kama hivi ilivyoelezwa kwenye kitabu Al-Jami' tafsiri ya Qur'ani ya Abdullah ibn Wahb rahimahullahu ta'ala. Hapa ninaposoma ni juzuu ya kwanza kwenye ukurasa nambari 142. Ameileta riwaya kutoka Abu Abdurrahman, amesema hivi: Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hivi, i'malu ala Dauda shukra. Allah aliwaambia watu wa uzao wa Nabii Daud, i'malu, fanyeni matendo mazuri, fanyeni matendo ya kheri. Ala Dauda, enyi watu wa Nabii Daud, shukran, kwa ajili ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi ikasemwa hivi, fasalatu shukrun, swala inaingia katika shukrani. Wasiyamu shukrun, funga inaingia kwenye shukrani. Wa kullu khairin yu'malu lillahi shukrun, na kila kheri iliyofundishwa katika Uislamu itakayofanywa kwa ajili ya Allah nayo pia inaweza kutumika katika shukurani. Wa afdalu shukr alhamdu, na shukurani iliyokuwa bora zaidi ni mtu kuinua mikono kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Nini makusudio yangu ewe mheshimiwa kukuleta hapa katika kitabu hiki, wewe pamoja na Waislamu wote wanaotusikiliza? Makusudio yangu ni kwamba haifai kujenga itikadi katika Uislamu kuna ibada maalum ya swala inayoitwa swala ya shukurani, bali tunafaa kujenga itikadi ya kwamba Waislamu tunaweza kufanya tendo lolote jema, kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema i'malu shukran, fanyeni kwa ajili ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapo swala, funga, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, kufanya kadha, hayo yote yanaweza yakafanywa Kwa ajili ya nia ya alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa neema. Kwa msingi huu, maoni yangu mimi, tusiwafungie watu ibada ya swala tu kwamba hii ni swala maalum ya kushukuru, bali tuna uwajibu au tuna nafasi ya kuwaambia watu, kwa sababu shukurani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo katika aina fulani fulani za ibada. Basi miongoni mwa sampuli hizo tutaswali kwa sababu ni kitendo chema na kudhihirisha nia yetu shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sababu ni swala maalum ya shukurani, ni kwa sababu tendo jema, na wengine wanaoweza kufunga wafunge, na wengine wanaoweza kutoa sadaka watoe sadaka, wanaoweza kuchinja wanyama wachinje wanyama, ili tusije tukalidhibiti jambo la shukurani kwenye swala tu, ikawa tumefungua mlango wa bid'a katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi, tuwahimize watu kufanya matendo mema endapo wanapofikwa na neema, ili tusidhibiti jambo fulani mahususi tukafungua mlango wa bid'a katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natumai nasaha yangu kwa sehemu ya kwanza itakuwa imefika pahala pazuri. Jambo la pili, ikiwa Waislamu wa Zanzibari watatuelewa ya kwamba kumbe si haramu kuswali kwa ajili ya kwamba tumepata neema, tumepata nchi yetu, tumepata mamlaka kamili hivi sasa, Wazanzibari tunakwenda kujisimamia wenyewe, basi kwa vile si haramu kuswali, je, tuswali majumbani mwetu kwa ajili ya kufanya ile tendo jema? Au tunaweza kwenda kweli kuswali Mnazi Mmoja kushirikiana na Mheshimiwa Rais au Tibirizi huko kama ilivyosemwa Pemba, tukajumuika naye kwa pamoja? Je, tuswali majumbani ikibidi kuswali au twende tukajumuike kwa pamoja? Aljawab, tunaweza kusoma kitabu cha mwanachuoni anayeitwa Ibn Jibrin rahimahullahu ta'ala. Kitabu hiki kinaitwa I'tiqadu Ahli Sunna, Sharh ya I'tiqadi Ahli Sunna, na hapa tunasoma kwenye ukurasa nambari 208. Shekhe aliulizwa suala hili katika kujibu hilo jambo, hal yushra'u lana an nusalli salata shukri, je, inawekwa sheria kwetu sisi Waislamu kuswali hiyo swala ya shukurani, fi jama'atin, katika jamaa kwa pamoja, shukran lillahi, kwa ajili ya kumshukuru Allah, ala amanna alaina bi ni'mati talabil ilmi, kwa sababu Allah ametupa neema sisi, neema ya kutafuta ilmu. Wama hiya haqiqatuha, na ni upi uhakika wa hiyo swala inayoitwa swala ya shukurani? Elewa vizuri swali. Je, tunaweza kuswali kwa jamaa swala ya shukurani? Na upi uhakika wa hiyo swala? Sikiza jawabu kwa uzuri, ewe ndugu yangu Muislamu. Anasema hivi, aljawabu ma adhkuru salata shukri. Sheikh anasema mimi sikumbuki kabisa katika Uislamu swala inayoitwa swala ya shukurani. Hiyo swala hakuna kwa dhati yake, swala hii ndo swala ya shukurani, hakuna. Wa innama waradat sajdatu shukri, hakika kilichokuja katika mafundisho kwenye Uislamu kuna sijida ya kushukuru, hiyo ipo na inaitwa kwa jina hilo hilo, sijida maalumu ya kushukuru unapopata neema. Anasema hapa, inda tajaddudi ni'am wa indifa'i niqam, wakati inapokuja neema mpya kwako na yanapoondoka mabalaa kwako, unasujudu sijida ya kushukuru, hiyo ipo, lakini swala ya kushukuru hamna. Anasema walakin, lakini idha arada al-insanu, atakapotaka mwanadamu an yataabada wa yahmada Allah, atende ibada mbalimbali na amhimidi Allah Ta'ala, wa yusalli lahu, aswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani hapa sasa hataki kufanya bid'a ya uzushi ya swala ya shukurani. Anachotaka kukifanya yeye ni kufanya matendo mbalimbali ya ibada kwa ajili ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika hayo jumla ya matendo, miongoni mwayo swala, akasema nitaswali pia kwa ajili ya kufanya tendo jema, nimfurahishe Allah kama alivyonifurahisha mimi. Akisema hivyo anasema sawaa, ni sawa sawa tu kama atafanya munfaridan, akiwa peke yake nyumbani, au maa jamaatin, au akiswali pamoja na jamaa ya wenzake, Mnazi Mmoja pale au Tibirizi, akienda akajumuika kwenye jamaa, shukran lillahi, kwa ajili ya kumshukuru Allah, ala an wafaqahu, juu ya kumwafikisha yeye.
Wa aanahu, na kumsaidia yeye, wasaddadahu, na kumnyoyosha yeye, warazakahu, na kumruzuku yeye, ilman wa amalan, kuipata ilmu ya kisheria na kuifanyia matendo. Anajibu kuhusu elimu kwa sababu ndivyo alivyoulizwa, na sisi tunaweza kulitumia jawabu hili kwenye Allah kukuafikisha kwenye jambo lolote la dhiki unalolitafuta kwa muda mrefu. Kwa mfano hayo madaraka yanayotafutwa Zanzibar haina mamlaka kamili, ikasadifu kweli Othman Masoud akawa rais akaapishwa, mfano hivyo. Kwa tunaweza tukasema hapa wafaqahu, Allah kamwafikisha, waanahu, kamsaidia, wasaddadahu, hakadha kamnyosha. Basi anaweza kuswali yeye nyumbani peke yake au akaswali na jamaa na Waislamu. Falamalu salihu laysa lahu haddun mahdud, kwa sababu kitendo chema hakijawekewa mpaka maalum. Madhali ni kitendo chema, kufunga, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, kuswali, haya yote matendo yanaruhusiwa kufanyika pale mtu anapopata jambo zuri, alhamdulillah, kumshukuru Allah, anaruhusiwa kuyafanya. Muhimu asiitakidi kwamba hii funga inaitwa funga shukurani, funga maalumu hii, hakuna hiyo, au swala kama ilivyotangulia kutaja hapo nyuma. Natumai mpaka kufikia hapo tutakuwa tumeelewana vizuri kwa lile jawabu la swali ambalo linaweza kuja. Tunaweza kuswali kwa jamaa au kuswali nyumbani. Wengine wakiswali nyumbani sawa, wengine wakienda kujumuika Mnazi Mmoja kwenye hiyo swala ya jamaa ni sawa. Almuhim, lile jambo tulidhibiti katika mipaka ya kisheria. Nasaha zangu za pili kwa hawa Waislamu ambao wanatarajiwa kupiga kura, tunapokwenda kupiga kura tusipelekwe na mihemko. Ni wajibu kudhibiti sheria inatuelekeza nini katika masala haya. Hawa wagombea ndo unawasikia hivyo. Wengine wanasema tukipata uchaguzi tutalima bangi kwa wingi, ndo mgombea wa urais huyo. Mwingine naye anasema tukipata kura sisi, tukiingia serikalini tukashinda, tutaweka bonge la pati la kishindo. Haya mengine hayo. Wengine wanasema ndo hao tutaswali. Muislamu unatakiwa usiangalie sura, usiangalie hichi, tunaangalia usalama wa dini yetu, nani anatupeleka kwenye maslahi kwanza ya kidini, ya kiroho, lakini pia katika maslahi ya dunia yetu. Viongozi ambao watapiga sera za kuleta masala ya kuharibu maadili, kufanya ufisadi katika ardhi, tusishiriki kabisa kuwasaidia hawa kufika katika madaraka, kwa sababu sisi tutakuwa vile vile tumeshiriki katika kuwasaidia kueneza ule uchafu ambao wao wenyewe wana nia ya kueneza na wameutangaza mbele za watu kwamba wataeneza machafu hayo. Hili nalizungumza kidini kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, wataawanu 'alal birri wattaqwa, saidianeni kwenye mambo ya wema na uchamungu. Yule mgombea tutakayemuona ana malengo ya kutupeleka kwenye wema na kwenye mambo ya uchamungu, huyo ndio sisi kama Waislamu tuna haki ya kusaidiana naye tumfikishe katika hayo madaraka ili akaufanya ule wema na uchamungu. Na aya ikaendelea kusema wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane katika madhambi na uadui. Usimpigie kura mtu ambaye amekwisha kudhihirisha akipata uchaguzi ataleta madhambi na uadui. Utalimaje bangi wewe? Maana yake hii ni ishara ya kusababisha watu kuvuta bangi kwa wingi katika nchi, kwa sababu ndio inalimwa kwa mashamba na mashamba na mfano wa hayo. Kwa hivyo kwenye hii aya wala taawanu ala alithmi waludwan, enyi ndugu Waislamu, aya hii tunaisoma maelezo yake kwenye kitabu kinachoitwa Ruhul Maani cha al-Imamu al-Alusi rahimahullahu ta'ala kwenye ukurasa nambari 230 kwenye juzuu ya 3. Anasema al-Imamu al-Alusi maelezo muhimu sana. Asema wa ala al-umumi aidan humila qawluhu ta'ala, na kwenye ujumla vile vile imebebwa hii kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ifuatayo tunayosoma. Imebebwa kwenye ujumla kwamba inaenea kwenye kila kitu. Hii kauli ifuatayo. Kauli gani? Wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan, wala msisaidizane katika mambo ya madhambi na mambo ya uadui. Mtu kashakudhihirishia, mimi ukinipa uwakilishi nitafanya hivi, kile atakachokifanya ni cha madhambi, na wakati mwingine sio dhambi ndogo, ni dhambi yenye kuenea katika jamii ikasababisha ufisadi mkubwa, watu wakavuta mabangi, madawa ya kulevya, au pakaenea miziki, zinaa, anasa, na kukupitia mapati na madubwana gani yatakayofanywa, ndo ukafunguka mlango wa mapati mengi ya uchafu na kueneza ushoga na mengine mengi, kama ambavyo tunamwambia Othman Masoud Kwamba unalolifanya likithibiti kuwa ni la bid'a linaweza likafungua mlango wa bid'a katika dini. Vivyo hivyo upande wa pili, likithibiti ni la madhambi linaweza kufungua mlango wa madhambi makubwa. Si mheshimiwa kaandaa pati na kwenye pati ile palifanywa hivi na hivi na hivi, watakaotoka pale watakwenda kuandaa mapati yao na wao kwa kuiga yale, na wao wataongeza mengine, pataongeza. Jamii inaenea kwenye anasa na madhambi yanazidi kuwa makubwa. Kwa hivyo sheria haitutaki kusaidizana katika madhambi. Anasema al-Imamu al-Alusi rahimahullah, fayaumu nahyu kulla ma huwa, hili katazo la Allah linakusanya kila ambacho, sikizeni vizuri haya maelezo, kila ambacho min maqulati dhulmi wal maasi, ni katika maneno ya kudhulumu na katika maneno ya maasi, yani madhambi. Mtu yoyote atakayetamka maneno akaashiria kudhulumu, huna ruhusa we Muislamu ya kumsupport na kumsaidia. Allah anasema wala taawanu, wala msisaidizane katika hilo. Kadhalika maqulatul maasi, maneno ya maasi, kashatamka mwenyewe mtu, mimi mkinipa uwakilishi, mkinipa udiwani, mkinipa urais nitafanya hivi. Yale maneno yake maqulatul maasi ni maneno ya madhambi. Hakuna ruhusa Muislamu kutoa support kwenye kumsaidia, tukimsaidia kama kwa pesa, kama kwa kura, kama kwa hivi, ili afike pale kwenye yale madaraka. Akifika pale akatekeleze kile alichokisema ambacho ni cha maasi. Uislamu haukuruhusu kufanya hivyo. Ndio maana al-Imamu al-Alusi anasema faya'ummu an-nahyu kulla ma huwa min maqulati adh-dhulmi wal maasi. Hili katazo la Allah tusimsaidie linakusanya yoyote yule atakayetoa maneno ya kudhulumu, sisi hatutomsaidia, wala maneno ya kutenda madhambi ya kumaasi Allah na kumkasirisha, huyo hatosaidiwa. Kwa hivyo aya itabakia kutuweka sisi wapigaji kura, kutuweka wale wote watakaokwenda kupiga kura, kuwaweka katika mzani, nani hapa apigiwe kura tumsaidie afike katika lengo. Aya inasema taawanu ala albirri wattaqwa, mwangalie nani anayekaa ahadi njema, ahadi za uchamungu, msaidie huyo ili huku raia waupate ule wema wake wanufaike nao. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidizane kwenye madhambi na uadui. Na miongoni mwa madhambi ni maqulatu almaasi, ni maneno ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Namalizia nasaha zangu kwa wagombea wanaogombea nafasi mbalimbali za uongozi katika nchi yetu, nafasi za uraisi, nafasi za uwakilishi, nafasi za udiwani. Namalizia nasaha zangu hasatan kwa wao, baada ya kumalizia nasaha zangu kwa hao Waislamu ambao wanatarajiwa kupiga kura. Nasaha zangu, tuweni makini sana. Serikali kweli haina dini, demokrasia kweli haizingatii Uislamu, lakini nyinyi munaogombea, nyinyi mna dini na nyinyi mna Mungu, na mnajua kwamba baada ya maisha ya dunia kuna kitu kinaitwa kifo. Mnajua baada ya maisha hivi tunavyozungumza leo nimepata taarifa Kenya huko amekufa mwanasiasa mkongwe Raila Amolo Odinga. Hii ni ishara ya nini? Baada ya maisha vurugu za kisiasa watu, Raila katikisa Kenya, katikisa. Baada ya kutikisa kote kule, kisha kufa leo. Basi nasaha zangu, jueni kwamba pamoja na harakati zote za kisiasa kuna mauti yanakuja. Basi pale mnapoomba watu wakupigeni kura, katika kuwaahidi yale mambo, chungeni basi kutoa ahadi mbovu, ahadi za madhambi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, man nadhara ala an ya'si Allah fala ya'si, mwenye kutoa nadhiri kwamba atamaasi Allah, nikipata uraisi, nikipata uwakilishi, nikipata hivi, nitafanya bonge la pati, na tunajua kwamba kwenye mapati yanafanywa ya ufuska. Mtume anasema fala ya'si, ajitahadhari asifanye hivyo. Nikipata uraisi nitamsha mashamba ya bangi, watu watalima bangi. Usifanye hivyo, chunga sana haya maneno yanamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Si kwa ajili ya kwamba ndo nipate, la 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 la, kupata kura, tafuta maneno mengine ya kupatia kura. Pana Mungu baada ya siasa, pana Mungu baada ya maisha ya dunia. Na Allah tabaraka wa taala amesema, tuwasikilizeni vizuri haya maneno. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema hivi, fahal asaitum, kwani kuna jengine linalotarajiwa kwenu? In tawallaitum, ikiwa nyinyi mtatawala katika ardhi hii, kuna chengine kinachotarajiwa isipokuwa An tufsidu fil ardhi, kwamba mtakuja kufanya ufisadi katika ardhi, watuqatti'u arhamakum, na mtakata koo zenu, mtawakata na kuwasahau ndugu zenu. Allah anazungumza watu wenye ishara mbaya kwake ni wale watu ambao wanatarajiwa baada ya kuingia tu kwenye madaraka wafanye mambo ya kueneza ufisadi katika ardhi, bangi zienee katika ardhi, maasi, mapati, mamiziki, magoma, manini yaenee katika, ni ufisadi, kuporomosha maadili, maadili kumong'onyoka kwa sampuli kama hizo. Sasa Allah anauliza, kuna kitu kinachotarajiwa zaidi ya hayo endapo nyinyi mtapewa utawala? Kwa hivyo ndugu zangu wagombea, hebu tujitoweni katika hii aya, kwa sababu hii aya huko mbele inasema ulaika alladhina la'anahumullah, watu hao ambao wakipewa utawala wataeneza ufisadi katika ardhi, Mungu amewalaani. Fa asammahum, akawatia uziwi, hawasikii haki hata wakiambiwa. Wa a'ma absarahum, na akawatia upofu wa macho, hawaoni tena yale mambo ya haki wanayoambiwa. Allah anasema afala yatadabbaruna alqur'ana, hivi hawa hawaizingatii Qur'ani? Hawa ambao wakitawala katika ardhi wanafanya mambo ya ufisadi, ya kumwaga damu, kadhalika ya kueneza uasherati na kueneza anasa, wanafanya ufisadi. Anasema Allah, afala yatadabbaruna alquran, hivi hawa hawaizingatii Qur'ani? Ama ala qulubin aqfaluha, au hawa wana mioyo ambayo imepigwa kufuli, akili zao zinaangalia dunia tu na madaraka, mioyo ishapigwa kufuli, hawakumbuki kwamba kuna Mungu. Hizi aya zinazungumzia mambo haya ya utawala katika moja ya tafsiri za wanavyuoni, pamoja na katika moja ya tafsiri za wanavyuoni zinazungumzia upande mwingine. Mimi naileta kwenye tafsiri ya utawala kama alivyotueleza al-Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake maarufu kinachofahamika Tafsir ya al-Imamu Tabari. Al-Imamu Tabari anasema hivi: waqad ta'awwalahu ba'dhuhum, baadhi ya wanavyuoni wameifasiri hii aya inayosema fahal asaitum, kuna kitu chengine kinachotarajiwa kwenu nyinyi, in tawallaitum, ikiwa mtatawala katika ardhi. Aya hii anasema al-Imamu Tabari, wameifasiri baadhi ya wanavyuoni fahal asaitum in tawallaitum umura nasi, kwani kuna jambo jingine linalotarajiwa kwenu nyinyi ikiwa mutatawala mambo ya watu. Antufsidu fil ardhi, nyinyi mtakuja kufanya ufisadi katika ardhi, zitaenea anasa, yataenea madhambi kwa kupitia nyinyi mkitawala. Mwenyezi Mungu anasema wako watu hakuna jingine linalotarajiwa kwao zaidi ya hilo. Sasa sisi ndio nasaha zangu kwa wagombea, tujitoweni huko, tusiangalie sana dunia inaisha hii. Sasa hii aya anasema al-Imam Tabari, wako baadhi ya wanavyuoni wameifasiri bimaana alwilaya, kwa maana ya utawala, ingawa aya hii ina tafsiri nyingine, fahal asaitum in tawallaitum, iko tafsiri nyingine inayotafsiriwa, lakini lipo kundi la wanavyuoni lililofasiri aya hii in tawallaitum kwa maana ya utawala. Kwa hivyo nasaha zangu kwa ndugu zangu wapenzi wanaogombea nafasi zozote zile, chunga sana kuahidi watu, kufurahisha watu kwa anasa mbalimbali za kidunia. Inawezekana kabisa yakakukuta kama yaliyowakuta kina Magufuli. Baada ya kuapishwa kuwa rais, baada ya kuapishwa kuwa nani, unachukua siku mbili tatu. Magufuli kachukua miezi michache tu kafariki. Hivi inaweza kumkuta binadamu yoyote. Sasa unakwenda kukutana na Allah na maahadi uliyoyatoa mabovu na maahadi uliyoyatoa kufanya ufisadi au hakadha au hakadha. Sasa chunga dini yako, chunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, toa ahadi nzuri ili watu wakiamua kupiga kura wakuchagua kupigie. Lakini sheria ya Kiislamu ukitoa ahadi mbovu za kumaasi Mwenyezi Mungu. Hii ni nasaha yangu kwa wagombea wa nafasi zote. Mwenyezi Mungu amesema wale wenye nia za kufanya ufisadi katika ardhi wakipata madaraka, ulaika alladhina la'anahumullah, hao ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewalaani. Fa asammahum, akawatia uziwi, wa a'ma absarahum, na akawapofua macho yao. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdu lillahi rabbi.